Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninaitwa Askofu Abednego Kesho Mshahara wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi yenye makao makuu hapa Bukoba mkoani Kagera. Ninayo furaha kubwa kwa kuwa hapa tulipo sasa ni Kyebitembe, kanisa jipya limezinduliwa la mtaa mpya wa Kyebitembe utakaokuwa chini ya usharika wa Kanisa Kuu la Mwokozi Bukoba KKKT. Ni furaha kubwa kuona kwamba kanisa linakuwa kwa kasi kubwa, maana Wakristo wanaongezeka, na kutokana na hitaji hilo tunapeleka huduma ya Injili karibu na Wakristo mahali walipo. Tunapeleka mitaa iwe karibu na Wakristo walipo, tunapeleka sharika ziwe karibu na Wakristo walipo, wainjilisti wawe karibu na Wakristo walipo, wachungaji wawe karibu na Wakristo walipo, na mji unakuwa kwa kasi, huu mji wa Bukoba. Na kwa hiyo tumefungua mitaa mingi, tunashukuru Wakristo wameitikia kwa kuwekeza katika ujenzi wa mitaa. Kanisa kama hili tulilozindua ni la milioni 200 na limejengwa ndani ya miezi 2. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuona kanisa linalojengwa kwa miezi 2. Hii ni kutokana na itikio la Wakristo katika sera ya dayosisi ya ulipo tupo, utakapokuwa tutakuwepo. Na mwanzilishi wa jambo hili ni Mungu, ndiye aliyekuja mahali tulipo. Kama Mungu alikuja mahali tulipo, je, sisi sinabidi tuende zaidi watu walipo? Na kwa hiyo tunashukuru wana kanisa kuu, wana jimbo la Bukoba, wana Kyebitembe kwa kupokea mtaa huu wa Kyebitembe. Tunawaombea baraka za Mungu, kanisa hili liwabariki, liwaimarishe, liwafariji, liwe mahali pa kuleta maombi yao. Na tunapomaliza mwaka huu wa 2024 na kuingia mwaka mpya, tunaona tumeumaliza vizuri, tukiomba tuuanze vizuri. Tena umepewa jina zuri katika mkoa wetu. Jina la mwaka huu linasema Ikyorubimbi, maana yake kamilisha wajibu wako na kazi yako uliyoipanga. Kwa wanakanisa kunaona wamekamilisha wajibu waliokuwa wamepewa na kanisa na diocese. Na kwa hiyo tunapoanza mwaka mpya, tuendeleze amani, tuendeleze mshikamano, tuendeleze upendo, tuendeleze kutakiana kila lililo jema. Na kwa njia hiyo tutaonekana kweli wanafunzi wa Yesu tukipendana kwa dhati. Na mwaka huu walivyouita mwaka mpya ni jina zuri, na sisi tunaendelea kuliheshimu, na liwe kama moto yetu, liwe moto yetu, liwe mwongozo wetu, liwe dira yetu, kukamilisha wajibu, kukamilisha mipango, kukamilisha malengo. Maana usipokamilisha lengo unakuwa lengo la wengine. Aliyelenga kuuza soda asipouza soda ananunua soda kwa wengine. Sasa tuwe watu wa kutimiza wajibu, kutimiza malengo, kutimiza mipango yetu, tukimtanguliza Mungu. Na Mungu awabariki, muwe na mwaka mpya wa amani, muwe na mwaka mpya wa furaha, na tuendelee kukumbukana na kuombeana. Jina la Mungu lizidi kuhimidiwa sasa na hata milele. Amina. Tuna msemo unasema kitunze kikutunze. Ili kanisa inabidi walitunze nalo liwatunze kiroho. Wenyewe watalitunza kimwili, lenyewe liwatunze kiroho. Kama ni kupaka rangi, likichafuka walipake rangi. Kama kuna ufa wauboreshe, wanyoshe, kila kitu kiende vizuri, maana lina uwezo wa kuisha hata miaka 300 400 wakilitunza vizuri. Tuwe na kasumba na tabia ya kutunza kitu tulichokiweka kwa gharama kubwa, ndipo tutaonekana ni mawakili wema. Kwa hiyo tunaomba Wakristo wa eneo hili watunze kanisa hili, walinde kanisa hili kwa msingi wa kitunze kikutunze. Hiyo kwa tulioyaona katika mtaa huu, huu mtaa unaweza ukawa mtaa darasa kwa wengine. Wengine wanaweza kuja kujifunza kuona mitaa inavyojitoa na kujenga majengo makubwa ya heshima na ya kisasa na yaliyo thabiti. Kwa hiyo tunatoa wito kwa mitaa yetu yote, kwa waumini wetu wote, wawe mstari wa mbele katika kujenga mahekalu, kutunza mahekalu, kujenga makanisa, kutunza makanisa ili yaendelee kuwa endelevu na watumie nguvu zao kwa kujitegemea kama hawa. Jambo la kujitegemea pia limegusiwa mule ndani ya kanisa kwamba tumeona nguvu zao za kujitegemea. Siku hizi hakuna mjomba, hakuna dada kutoka nje, inabidi nguvu ya ndani ndiyo itumike. Tuliambiwa yai likipasuka kwa kutokea ndani linaleta maisha, lakini likipasuka kwa kutoka nje, mtu akitoka nje akalipasua linaharibu maisha. Kwa hiyo nguvu ya kupasukia kutokea ndani Ndiyo iongoze dayosisi yetu na mitaa yake na sharika na majimbo. Tupasuke kutokea ndani kwa kujitegemea. Hata anayetusaidia atatukuta safarini, lakini tusisubiri kuchochewa na mtu wa nje. Tuanze sisi, watu wa nje watukuta tunaendelea. Na hili ni jambo muhimu, si kwa kanisa tu, na kwa maisha ya kila siku, ya kijamii, ya kitaifa, hata ya kisiasa. Tunahitaji moyo wa kujitegemea, ndipo tuweze kupasukia ndani ya yai kutokeza maisha, badala ya kusubiri upasuliwe na aliyetokea nje. Hapo unaharibu maisha. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Mchungaji Profesa Josephat Rweyemamu, ni msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na mimi ni mwangalizi wa jimbo la Bukoba ambalo kwa hilo kanisa hili la Kyebitembe limejengwa. Wito wangu kwa jamii inayozunguka maeneo haya ni kwamba kuwepo na moyo wa ushirikiano, ushirikiano wa dhati kati ya waumini wa kanisa hili na wananchi wanaozunguka maeneo haya. Sisi waumini wa Kristo tunaamini kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa amani, ameleta amani kwetu sisi ndani ya mioyo yetu, lakini ameleta amani katika jamii na katika taifa, na sisi ni mawakili wa Mungu kwa kusambaza amani. Kwa hiyo tunatoa wito kwa ushirika wetu kuendelea kutumia kanisa hili wakati wao wakiwa na ushirikiano mzuri na majirani wanaozunguka maeneo haya, na kwa njia hiyo watakuwa wanamtukuza Mungu. Asante sana.
Samahani. Kumekuwa kuna tabia ambazo sio njema kwa kanisa. Watu wa karibu wanakuja wanachukua mali za kanisa kama misalaba, vitu ambavyo inakuwa yani sio mwendelezo mzuri wa kanisa. Upi wito wako kwa watu wa namna hiyo ili kuweza kuachana tabia na namna hiyo na mambo yaendelee kuendelea vizuri?
Ni kweli kwamba kwa miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia wizi wa mali za kanisa ukitokea sehemu na sehemu, na hasa kengele, misalaba na vitu vya namna hiyo. Tabia hii ni tabia mpya ambayo hatukuizoea, na sisi tunaikemea kwa nguvu zote kwamba tabia hii ikome, iache, kwa sababu ni tabia mbaya na haimpendezi Mwenyezi Mungu. Lakini pia sio maadili yetu sisi wa Tanzania. Maadili ya wizi ni maadili mabaya, na ni vizuri watu wakajifunza kufanya kazi kwa bidii ili wajitegemee badala ya kutegemea njia za mkato za wizi wa mali za kanisa, lakini hata mali zingine za watu binafsi, mali za taasisi za umma. Wizi ni jambo baya ambalo linaenda kinyume na sheria zetu za nchi na linaenda kinyume na maadili yetu ya Kitanzania na Kiafrika kwa ujumla. Kwa hiyo natoa wito kwamba sisi badala ya kuwa wezi tuwe walinzi wa mali za kanisa na mali za umma kwa ujumla. Asante.
Asante. Mimi ni mchungaji Elimeleki Kigembe, ni katibu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, ambapo mtaa huu wa Kyebitembe katika usharika wetu wa kanisa kuu umo ndani ya dayosisi yetu ya Kaskazini Magharibi. Tunapenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nguvu hii tunayoiona inaendelea kuonekana na imeonekana hapa Kyebitembe leo. Sio kwamba ni hapa tu, lakini katika maeneo mbalimbali ya dayosisi yetu sasa hivi kuna watu wengi ambao wako kwenye kazi nzuri na kubwa ambayo ni kazi ya kuhakikisha kwamba makanisa yetu yanaboreshwa, majengo yetu yanakuwa mazuri zaidi kulingana na wakati na kulingana na idadi ya washarika inavyopanuka. Sisi katika dayosisi yetu tunakwenda katika mipango ya miaka mitano mitano, na tumekuwa na mpango mkakati wa miaka mitano kuanzia mwaka 2020 ambao unaisha leo mwaka 2024. Na katika mpango ule, lengo mojawapo kati ya malengo sita lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapanuka, tunaelekea mahali washarika walipo, na sio washarika waendelee kutafuta kanisa kwa kwenda distance ndefu. Washarika wapunguziwe umbali, washarika wasali katika maeneo yao, katika jumuiya zao, na kwa njia hiyo sisi viongozi wa kanisa tuwafuate washarika na tuwafikie. Na hiyo ndiyo inaitwa Ulipo Tupo. Baba Askofu amechukua kitu cha namna hiyo akakiita Ulipo Tupo. Na kupitia hiyo Ulipo Tupo sasa mitaa mingi imeongezeka katika dayosisi yetu, sharika nyingi zimeongezeka. Kwa mfano, Mwaka 2015 tulikuwa na sharika 49 katika dayosisi yetu, lakini sasa tunapoanza mwaka kesho tutakuwa na sharika 81, na hii inaonyesha hata mitaa inapanuka, sharika zinapanuka. Tuko organized kwenye majimbo 9 na tunafanya kazi katika wilaya 6 za kiserikali, na kwa njia hiyo katika maeneo yote hayo kuna ujenzi, kuna upanuzi, kuna uzinduzi. Hata Jumapili tulikuwa tunazindua kanisa jingine kule Kyerima. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kuona yale ambayo tuliyapanga sisi wenyewe yanaendelea kufanikiwa. Na inawezekana hili kanisa labda lingezinduliwa mwezi ujao, lakini tumefanya haraka lizinduliwe leo kusudi lizinduliwe ndani ya kipindi cha mpango mkakati kama tulivyokuwa tumepanga. Na kwa njia hiyo tunamshukuru Mungu kuona tunafanikiwa. Maana yake ni kwamba washarika walio katika maeneo haya ambao walikuwa wanalipa nauli ya pikipiki, wanalipa nauli ya gari, wanakwenda mpaka kanisa kuu kilomita kama 4-5 hivi. Sasa watakuwa na kanisa lao katika maeneo haya, wataendelea na ibada, wataendelea kumtukuza Mungu, na tunajua kwamba wataendelea kunufaika kwa huduma ambayo iko karibu na wao. Kwa hiyo mimi napenda kushukuru Mungu, lakini pia niwapongeze usharika wa kanisa kuu, nipongeze wana Kyebitembe kwa kupata kanisa zuri. Ninajua uwepo wa kanisa katika maeneo haya ni kitu kikubwa sana. Kuna habari ya kushughulika na roho za watu, injili itahubiriwa, sakramenti zitagawiwa, watu wataendelea kuja na kumgeukia Kristo katika eneo hili. Lakini pamoja na hayo, sisi kanisa letu linakwenda na kitu kinachoitwa holistic approach ya misioni. Holistic approach ni maana yake ni kwamba tunakwenda kumhudumia mwanadamu mzima mzima. Kuna ambao wako katika umaskini, lazima tushughulike nao. Kuna huduma za afya, lazima tushughulike nazo. Kuna huduma za diakonia, lazima tushughulike nazo. Kuna wale ambao wanahitaji kuongeza kipato katika maisha yao, lazima tuwe na vikoba katika maeneo haya, tuwe na vyama vya kuweka na kukopa, ili watu walio katika maeneo haya waendelee kufaidika. Vision yetu ya diocese kwa muda mrefu imekuwa ni kwamba tunahitaji kuona jamii iliyobadilishwa na misioni ya Mungu inabadilika kutoka kwenye hali duni inaingia kwenye hali nzuri katika nyanja zote mbili, kimwili pamoja na kiroho. Na kwa njia hiyo tutaendelea kumtukuza Mungu katika eneo hili. Asanteni sana. Kanisa ambalo limezinduliwa leo hapa na Baba Askofu lina uwezo wa kuketisha washarika 1500 kwa wakati mmoja katika ibada moja. Kwa hiyo tukiwa na ibada mbili, itawezekana kwa washarika hata 3000 kufanya ibada kila Jumapili hapa, lakini pia huduma zote ambazo zinafanyika katikati ya wiki. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili.
Naitika kwa majina ya John Samuel Ndugu, ni mzee mwandamizi wa usharika wa kanisa kuu la KKKT mjini Bukoba. Ninayo furaha sana kuona kwamba kanisa ambalo tulilokusudia kulijenga la Kyebitembe kwa ajili ya kuwafikia washarika ambao wako katika maeneo haya, kwa maana ya kauli mbiu ya Baba Askofu kwamba ulipo tupo. Sasa naona ndoto yetu imekamilika. Tulikuwa mara nyingi kwenye kusanyiko kama Christmas au Pasaka au maadhimisho mengine ambayo yanayotukusanya pamoja, unakuta tuna mafuriko ya watu wengi kanisani, lakini kumbe wengine wanatoka maeneo kama huko ambako ni mbali, lakini Jumapili za kawaida wanashindwa kufika kwa kigezo kwamba ni mbali na kanisa lilipo. Lakini sasa tumewafuata mahali walipo, ni imani yetu kwamba hata wao watafurahia huduma hii baada ya kuifuata huko ambako ilikuwa kwa kila siku. Kwa hiyo uwepo wa kanisa hili kwetu sisi tunasema kwamba ni ushindi na Mungu ametusimamia kuhakikisha kwamba tumepata neema ya kupata kanisa lililo zuri na ambalo kwa gharama nafuu na kwa kipindi kifupi sana limeweza kujengwa kwa miezi takriban miwili kama ilivyokwisha elezwa. Kwa hiyo furaha yangu kwa kweli ni kubwa kuona kwamba usimamizi na ujenzi umekwenda kwa kasi kama tulivyokusudia na hatimaye tukatokeza kitu kama hiki. Haya mambo mengine yaliyobaki ya kumalizia ni madogo ambayo yako ndani ya uwezo wetu, pia tutafanya, na nina imani kwamba sasa huu ni mwanzo. Ndani ya usharika wetu tutabaini hata maeneo mengine ambayo labda pengine yatahitaji Huduma kama hii basi tuweze kuwafikia pasipo kusumbua hata watu kuchangisha, ila ni sadaka zao zile zile wanazotoa kila Jumapili au katika sikukuu, hizo hizo ndio zimeweza kutumika kwenye mfuko wa maendeleo ambao ndio moja kati ya jukumu lake ni kama hili.
Sawa, jengo zuri na tumeona imetumiwa gharama kubwa kulijenga na imetumia kwa nguvu kubwa ndani ya muda mfupi, ndani ya miezi miwili. Upi wito wako kwa waumini lakini pia wakazi ambao wanakaa kwenye mazingira haya kutunza miundombinu ya kanisa ili iwe endelevu?
Wito wangu sasa kwa waumini ambao hasa ndio watakuwa ndio wenyeji wa eneo hili au ndio washarika wa usharika huu wa Kyebitembe, basi watunze miundombinu na kanisa lenyewe, kwamba wamepewa kanisa zuri ambalo ni la kujivunia kwa kweli. Ukitazama tofauti kubwa, yani haina tofauti kubwa sana na kanisa letu la Main Cathedral. Sasa kwa sura hiyo, yani wana kila sababu kuhakikisha kwamba watunze na wao kama jinsi leo lilifunguliwa mwaka 1970 na mpaka leo linaonekana kwamba wame maintain status yake kwamba liko katika hali njema, basi na wao hao wafanye hivyo. Na ni imani yangu kwamba sasa watahamasika hata wengine ambao walikuwa wamehamia katika madhehebu mengine ili kuweza kurudi kwao kwamba kumenoga tena kwa mara nyingine.
Shukrani.
Asante.
Asante. Naitwa Teopista Lwakatare. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo usharika wa kanisa kuu. Wazo la kujenga kanisa katika eneo la Kyebitembe tulilipata kutoka kamati ya usharika. Wazo hili tulilichukua na mnamo tarehe 1 mwezi wa 11 tulianza kazi hii kwa kasi na hatukuweza kusimama pamoja na changamoto mbalimbali tulizokutana nazo, lakini tuliona mkono wa Bwana, hakika tukavuka vikwazo na mwisho tukatokeza jengo la kanisa kubwa la Kyebitembe kama jinsi mnavyoliona likipendeza. Kwa kweli wananchi na waumini wote wa Kyebitembe wamekuwa wakistaajabu kuona jengo kama hili ambalo moja kwa moja wameona kwamba ni sehemu ya wao kwenda kupona. Kama tunavyojua umbali wa kutoka Kyebitembe mpaka eneo la kanisa kuu kuna umbali wa kilomita kadhaa ambazo zinawafanya baadhi yao ambao kiafya wasiweze kufika katika usharika ule wa kanisa kuu. Lakini kwa sasa tunapenda kufurahi baada ya jengo hili kukamilika, basi wale washarika ambao walikuwa hawawezi kufika eneo la kanisa kuu, basi kwa sasa wataweza kupata huduma ya kiroho katika eneo hili. Na sisi kama kamati ya usharika wa kanisa kuu tunaendelea kuangalia maeneo na kuainisha ambao maeneo hayo washarika wetu wanapata changamoto ya kufika katika huduma ya kiroho, basi tunaendelea kujenga na kupata maeneo kwa ajili ya kueneza neno la Bwana. Kama tulivyosema, kauli yetu mbiu, waliko washarika na sisi tupo. Asante.
Sawa, upi wito wako kwa waumini kutunza miundombinu ya kanisa ambalo tumeona ni zuri kweli na linapendeza?
Ni kweli kama tulivyoona kanisa hili, miundombinu iliyoko mahali hapa imetumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo tuwaase tu kwa kweli waitunze kama ambavyo wanatunza mioyo yao, kwa sababu ni sehemu ambayo kila mmoja atafika mahali hapa kupata huduma ya kiroho na pia na kimwili. Kwa hiyo tuwaase tu waendelee kuitunza vizuri, na pale wanapoonekana mmojawapo kati ya kundi kuonekana kuharibu miundombinu hii, basi waweze kutoa taarifa mara moja na tutaweza kuchukua hatua. Asante.
Shukrani.
Elina Rwakataiwa ni mwenyeji wa eneo hili la Kyebitembe, kidogo karibu na msikiti huko Wanshambia, lakini ni nani ni eneo moja. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kupata kanisa katika eneo hili. Tulitamani sana tuwe nalo kwa sababu watu ni wengi ambao wengine umri wao umesha kwenda kama mimi hapa. Kwa hiyo kuteremka mjini na fedha shilingi 2000 kwenda na kurudi inakuwa ni kazi. Wakati mwingine 1500, 2000, 2500 inakuwa shida.
Kwa hiyo tunapopata huduma ya kanisa hili karibu hapa inakuwa vizuri sana, na nadhani ni hisia zangu ambazo ni kweli, kwa sababu maeneo hayo watu wanazidi kuhamia, wanajenga, na kwa hiyo watu wengi wataweza kuwa washiriki katika kanisa hili. Tunashukuru sana kwa huduma hii. Pamoja na hayo, ningependa kutoa wito kwa wote ambao tuko katika maeneo haya kulitunza kanisa hili, kulinda miundombinu, kuweka ulinzi unaostahili na pia ulinzi wa mtu mmoja mmoja, yaani kutoliona kwamba liko porini alafu wakaliacha tu jinsi lilivyo. Watu tuliopo tunapaswa kuendelea kulitunza na kuliangalia kwa kina na kwa ukaribu zaidi, ili miundo mbinu yake iweze kukaa vizuri na ikiwezekana tuweze kuliongeza na kulifanya liwe zuri zaidi, na watu waweze kufurahi na kuweza kusaidiwa katika mambo ya kiroho. Pamoja na hayo, kuna wengine walikuwa wanateremka wanakwenda mpaka Kagondo. Kagondo ni mbali, wako katika maeneo haya lakini Kagondo ni mbali. Kwa hiyo wanapokuwa karibu na kanisa hili, hata vikongwe wataweza kuja na kwa jinsi hiyo kujisikia wanapata ile huduma sahihi ya kumtukuza Bwana katika hekalu lake. Tunamshukuru Mungu sana.
Sasa mama, tunavyoliona kanisa kuna